Zebra pale pana matuta, yeye analibutua tuta mpaka tairi linabaki hapo. Hasa kama huyu wamemwekea na matuta hasikii, wamemwekea na tochi hasikii. Hasa wewe ambaye kwenye familia yako huna tuta, huna tochi, huna, unafikiri kuishi na huyo kiumbe ni kitu rahisi? Yaani na kueleza haya ukione kibarua ulicho nacho, kwa sababu nilikuwa nawaambia watu mahali, hiki kiumbe kina madhaifu manne ambayo utapambana nayo. Nitajaribu kukueleza huko mbele hayo manne, maana wengi mmejipanga kuandika. Unajua wapendwa, ni wataalamu wa kuandika notes, kana kwamba daftari ndio lina matatizo. Analiandikia notes vifungu, alafu anasema ujisomee, analitupia huko. Yeye hana habari. Ndio maana mimi natamani niandike notes kwenye kichwa chako. Na bahati nzuri mahubiri yangu, hata kama kichwa chako kina virus, haya mahubiri yana antivirus. Hayafutiki, hayaliki, yatabaki kwenye kichwa chako. Kwa hiyo hawa viumbe wana matatizo mengi manne, nitakwambia kule mbele, lakini ni shida kuishi nao, ni tabu. Wewe angalia tu tunavyopata tabu kanisani na viumbe hawa. Tukiimba wanavyolembwa macho kama wanakufa kesho, useme kweli hawa nina watu kweli waaminifu, hawana shida, lakini shida. Ndio maana mchungaji, ukiongoza viumbe hawa mwaka mzima, unapaswa uende mahali, hata kama ni Zanzibar, na mama, ukapunge upepo, ushukuru nafsi yako kupambana na viumbe wasiongozeka mwaka mzima. Wewe angalia, niko namuona dada yangu hapa anavyotangaza matangazo, anasema jamani, na kasauti kake kale, si dokta huyo, si na kasauti kake anasema wale ambao walichukua vitu vya kanisa tutimize nadhiri. Alafu waliochukua wanamwangalia tu, wanamwambia ukimaliza matangazo kakae. Hawa ndio viumbe hawa, hawana habari. Mlikuwa na sikukuu ya mavuno lini? Mwaka jana mwezi wa ngapi? Kuna watu walitoa vitu, vitenge, mashine ya nini, sijui vitu gani, chupa, sahani, mahotipoti, mahindi, mchele. Mchungaji, usitikise kichwa wala kuitikia. Wale wote waliochukua vitu vile kwa mkopo wamelipa. Usitikise kichwa, kwa sababu unaweza ukakosa kama message kaimethibitishwa. Hawa viumbe walichukua vitu kwa mbwembwe. Yaani mtu anafika mahali anasema hayo mahindi 500,000, huyo kuku laki, sijui nini 50, alafu tunampigia na makofi, choche choche ya karama. Mnaifahamu karama yake huyu? Siku hizi tuna majambazi wastaarabu, wanaliibia kanisa huku tunawashangilia, wanaliibia kanisa huku tunawapiga makofi. Wameondoka na mahindi yetu, wameondoka na jogoo wetu, wameondoka na vitenge vyetu, hawajavilipia. Alafu kwa kejeli anaenda kushona, huku hajalipa deni, anaenda kushona, anamlipa fundi pesa inayofanana na deni la kanisani. Alafu anakuja na kitenge, anatuuliza wenye nacho, fundi amenipatia. Anasema ndio kile kitenge cha kanisani kile nilichukua siku ile. Kuja kilipia kitenge chetu, unakuja hapo unapendeza. Hizo ni kejeli. Alafu ana amani. Mwingine alichukua jogoo akala. Amerudi hapa tumasafu tumenona, jogoo wa kanisa, alafu hajamlipia. Tukihubiri utasikia mchungaji, usiwe na maneno makali, sisi watoto, utuhubirie kistaarabu. Tukuhubirie kistaarabu mwizi wa jogoo.
Sikuiba zinani. Hivi wewe una define wizi kwa kiwango gani? Kwa sababu kuna wizi wa aina mbili. Kuna wizi wa kuchukua kitu cha mtu bila taarifa. Unakata madirisha, unategea wameondoka, unavunja, unafanya, unaiba. Ni wizi wa kuchukua kitu cha mtu bila taarifa. Kuna wizi wa pili tunaita wa kitapeli. Mwenye kitu anakukabidhi mwenyewe kwa mikono yako. Unamshangilia na kumshangilia. Unamsindikiza na kumsindikiza. Kumbe mwizi. Sasa kama kwenye mavuno ulichukua mahindi yetu, ulichukua mapapai, ulichukua matikiti, mpaka leo hujalipa, halafu unatuzuia tusikuite mwizi kweli? Basi tunakuongezea cheo, mwizi mstaarabu. Kwa sababu hiyo nadhiri uliiweka mwenyewe. Amesema kwa mzee wa kanisa, wewe mwenyewe ulisema nitafanya hiki, nitafanya hiki, halafu ufanyi. Una amani. Tunaandaa meza ya Bwana na wewe unakinga mdomo, unachagua tukombe tulichojaa. Huku najua uliiba jogoo wa kanisa kwa kigezo cha mnada, na wazee uliwaambia wiki ijayo. Sasa mpaka leo hiyo wiki ijayo haifiki. Umevuka na madeni mwaka mwingine. Hivi ukilipa sasa, tuhesabie ni mavuno ya 2019 au tuhesabie mavuno ya 2018? Lakini wakati mwingine mimi niseme mchungaji, na bahati nzuri nimefika siwafahamu watu. Niseme wanaotuangusha wengine ni wazee wa kanisa. Sijui kama nitapata nauli, lakini ngoja tu niseme wazee wa kanisa ndio mnaotuangusha. Bahati nzuri nauli ninayo hata msiponipa. Wazee wa kanisa ndio mnaofanya wakati mwingine makanisa yanafilisika kwa sababu hamjui wajibu wenu. Unajua wazee wa kanisa, nyie mnajiona watu wa kawaida. Rafiki yangu, nyie ni watu mwenye mamlaka kwenye kanisa. Mnanisikia mama kule? Ukiitwa mzee wa kanisa, wewe ni zaidi ya mchungaji, ngoja nikwambie. Kwa sababu mchungaji anatunza watu, hawezi kuona wote. Wewe unakaa nao, unaishi nao, uko nao huko mitaani. Alafu hili kanisa tunapochagua wazee ndio wasimamiaji wa mali za kanisa. Ndio maana hakuna kitu kinaweza kikafanyika bila kikao cha wazee. Na tukitoa sadaka tunawakabidhi mali zenu hizo, hesabuni. Mnazihesabu, mnamwambia mtunza hazina tutunzie, tutakuja kuchukua kwa wakati wetu. Nyie ndio wenye mali. Ndio maana mtu akitoa na ahidi 500,000, mnaona kwenda kuandika ni mzee mwenye mali, kwamba umechukua jogoo wetu 50,000, jina lako Maferombe Mwandwanga, haya utalipa lini? Nani nani? Wewe umechukua kiroba cha mchele, nani? Masawe babangu. Haya, mnaandika. Si we nani we mnaandika. Hivi yale makaratasi mnaweka wapi? Wenzenu trafiki akimwandikia mtu faini lazima ikalipwe. Sasa nyinyi matrafiki wa kanisa, hizi faini zinaenda wapi? Hawa watu mnawaandikia, kwa nini msiwaite kwenye vikao wadaiwa sugu? Ita kikao. Mwenyekiti wa baraza yupo? Katibu, mwenyekiti anakuwa nani? Kumbe narusha na madogo mpaka huko. Kwa hiyo katibu wa baraza yuko wapi? Ubarikiwe baba, barikiwe. Nafasi hiyo wengi wanaitamani, Mungu alikutunuku wewe. Sasa lazima wakati mwingine muite vikao, ajenda wadaiwa sugu waitwe kwenye baraza. Kabla hamjawatumbua mbele ya kanisa, mwanze nao kwanza huko, kwamba tumekuita Maferombe Mwandwanga, tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka jana ulichukua jogoo, mpaka leo hujalipa. Hebu niambie baraza, ulikuwa Nguchiro, ulikuwa Cheche, ulikuwa Mwewe, ulikuwa Kamunyamagana, aliyechukua jogoo hajalipa mpaka leo? Hebu niambie baraza hapa.
Hapa tunauliza jogoo ajieleze. Mkimalizana na Mafilombe Mwandwanga, Masawe njoo. Tarehe 24 mwezi wa 10 ulichukua mayai tray mwaka jana, mpaka leo hujalipa. Hebu niambie baraza, hayo mayai umeatamia, unataka kutotoa hayo mayai mpaka leo hujayalipia. Oh, vyuma vimekaza babangu. Sasa ulichukua hivyo, ulijua grisi utatoa wapi? Waitwe. Mwingine alichukua kitenge, aitwe. Wakishindikana kulipa kule, mnawaandalia surprise. Mnategea ibada ya pamoja kama hii. Dada yangu unasimama, tuna majina ya watu hapa, mpaka sauti kako kana. Tuna majina ya watu hapa, tunaomba waje mbele. Mwandwanga Mafelombe, Masawe Nkia, sijui nani, muje mbele. Wafikirie mmewateua kwenye kamati. Wakifika mbele unaambia shika maiki. Mafelombe, niambie kanisa kuhusu yule jogoo wao, kwa sababu aliyetoa jogoo sio kwamba ana allergy naye. Mtu anatoa kwa kujitoa kabisa. Anamshika jogoo anasema, jogoo nenda kamtumikie Bwana. Nakutamani lakini nafanyaje sasa? Kamtumikie Bwana jogoo. Jogoo analia, hey, nenda. Sio kwamba mimi sikupendi, lakini kamtumikie Bwana jogoo. Anamleta kanisani jogoo, anapigwa mnada mwenye naye analamba mate. Anaondoka naye. Na yeye mwenyewe ametoa sadaka yake kwa maumivu. Alafu wewe unatoka huko na miguu yako kuja kumchukua huyo jogoo kirahisi tu unaondoka naye. Kweli Mungu ni wa neema. Mwambie jirani yako Mungu ni wa neema. Kuna watu mungekuwa mnahalisha kila wiki. Kwa sababu ulikulaje jogoo wa kanisa alafu hutaki kumlipia? Ulikula mchele wa kanisa, ulikula matembele ya kanisa, ulikula vitu vya kanisa, hujalipa mpaka leo. Alafu uko mzima tu. Kweli ni neema ya Bwana kwamba sisi hatuangamii, ni neema yake. Lakini usimbipu Mungu kiasi hicho. Mungu yuko full charge, ipo siku atakupigia. Wengine mnaweka harambee ndo mahali pa kujua na yeye yupo. 1,000,000, 500,000. Moyoni anasema mtaisoma namba sijui ngapi. Unafika wakati wa kulipa, oh, subiri, nipe muda, nipe. Mpaka michango inaisha, muda unaisha. Ulijitwalia mausifa, maujiko kanisani wakati hutaki atakulipa. Ulitamka vya nini wakati wewe ni mbaili? Ndio maana kuna watu wengine wakifa, wachungaji wanasema kifo chake ni pengo, ni pengo, kifo cha marehemu ni pengo. Wakristo wanasema hey, nafikiri kanisa walimpenda, ameacha pengo. Hamuna. Mapengo mengine ni siri yangu na kitabu cha katibu na baraza la wazee. Mapengo mengine ni siri ya mwenyekiti wa ujenzi. Marehemu aliahidi nondo, amekufa hajalipa. Aliahidi mifuko ya simenti, amekufa hajalipa. Aliahidi vitu mbalimbali, pesa, amekufa hajalipa. Hivi huyu kifo chake atatuachia pengo? Tena wengine sio pengo, kibogoyo. Maana kwenye kwaya anadaiwa, kwenye Sunday school anadaiwa, kanisani anadaiwa, alafu unakufa. Unakufa kufaje? Madokta wengi hapa ni mashahidi. Kuna watu huko Tumbi wanakufa wanatoa macho. Wanamshikilia. Unajiuliza kwani anatoa macho huyu? Kumbe mbele anaona jogoo anamdonoa aliyemla kujipa. Mbele anaona nondo, mbele anaona mifuko ya simenti imezuia njia. Anaanza kanisa ya mchungaji, njia sioni. Sema ukweli, nini kimezuia njia? Na Giza. Unaona giza? Nini kimezima taa? Maana Yesu ni nuru yetu. Biblia inasema tujapokufa tutakufa pamoja naye. Huyo nuru tutafufuka pamoja naye. Sasa wewe wanakufa na nuru, wewe unasema naona giza. Kanitie mchungaji. Mchungaji anafanya maombi kwa neema, njia inafunguka na mpaka watu wanakuja kufunika macho. Unakufa bado yanaangalia namna hii. Kumbe anakodolea mifuko ya simenti, anakodolea jogoo, anakodolea vitu ulivyochukua kanisani. Umekufa, umetuachia pengo. Ndio maana mimi siku moja niliongea maneno ambayo wachungaji wote hakuna aliyenisupport. Nikasema kama ingewezekana kanisani tuwe na makaratasi yenye muhuri wa polisi na mahakama, ili mtu akiahidi, kwa sababu kanisa ni taasisi inafanya kazi chini ya serikali, tunalipa kodi. Ndio maana saa nyingine nashangaa serikali inapeleka polisi kulinda mahakama, kulinda magereza, kulinda mabenki. Kwa nini kanisa hawatuletei polisi hapo? Hii ni taasisi yao, ili hawa wanaotuibia hawalipi. Useme tu afande, unaweza ukatuletea karandinga ambalo liko karibu. Tuna watu walichukua mifuko hapa ya nani, waliochukua maziwa, walichukua mayai, walichukua nini, walichukua nini, hawataki kulipa. Hebu pelekeni kule, kwa sababu tayari tuna karatasi lina muhuri wa polisi na mahakama. Unapoahidi kwambie andika hapa, natoa milioni 1, hatuna shida, andika hapo. Natoa 500,000, amina, andika pale jina lako, namba yako ya simu, kiasi, kitambulisho, nini, ili siku ya siku, kwa sababu tupo kanisani. Ningekuwa nje ya kanisa ningesema ukituzingua. Sasa labda nitumie neno ukitusumbua. Tukusanye yale makaratasi tupeleke polisi, tuseme hawa ndio wasumbufu wa kanisa. Polisi waje wakukamate. Ana polisi sio jehanamu, ni mahali pa usalama. Waje wakuhoji, uliahidi milioni 2 mwaka jana. Kwa hiyo mpaka sasa kuna nini? Oh, vyuma. Wakati unaahidi ulifikiri grisi itatoka wapi? Sasa hujui kwamba kanisa waliweka mpango, kwa sababu unapoahidi sisi kamati tumeingiza kwenye matumizi. Unaposema kwenye ujenzi natoa milioni 2, mwenyekiti wa ujenzi ameshapata mifuko ya simenti, nondo, kila kitu, anamuita na mkandarasi, anasema uje pesa tayari kuna milioni 2, alafu unaingia nazo mitini. Unataka mwenyekiti wa ujenzi akajipige bei yeye ndo alipe kwa niaba yako. Kwa hiyo mambo haya tusipokuwa waaminifu kulipa nadhiri zetu, tutalisumbua kanisa. Hawa ndio viumbe ambao mchungaji wengine ndio washirika wako. Hawana habari hawa viumbe, wengine wamejiunga kwenye kwaya wasumbufu. Mnakubaliana mazoezi saa 11, ya muda mzuri huu. Inafika siku ya mazoezi, anakuja saa 12 kwa kudeka. Mwenyekiti anamuuliza, "Oe, mbona umechelewa sasa?" Hey, mimi sili kwaya wala sinini kwaya. Sasa najiuliza, aliyekulazimisha jiunge na kwaya nani? Kwaya ni wito. Kama wito huna, bora ukae pembeni tujue kwaya na watu 10 kuliko kuwa na idadi ya watu 50 wanaohudhuria 5, wanaohudhuria 10, halafu mnakuja kwa mgao kama TANESCO. Waliokuwepo wiki hii, wiki ijayo hawapo. Wana nini hawa? Ndio maana mwalimu anashindwa kufundisha nyimbo. Angalia makanisa mengi wanaimba nyimbo zile zile miaka 20. Kwaya wakituni wimbo, kanisa zima linaunguruma. Mwalimu akisema atakapokuja Yesu, kanisa zima Maana wote wanaujua umeimbwa miaka 5 mfululizo. Na haimaanishi hiyo kwaya haina mwalimu, wanaye.
Za KITANESCO. Halafu wakati mwingine mnawapa tabu walimu wenu. Nawaambiaga siku zote, mtunzi wa nyimbo hawezi kutunga wimbo akiwa na akili timamu. Lazima kubali kwa fiato. Rafiki yangu pale atakubaliana na mimi. Kuna wakati unakaa peke yako kwenye mti unatunga wimbo. Hivi wale watu wanaopita pembeni wanakuonaje? Uko peke yako unasema Yesu ata. No. Yesu ata atakapo pa. No. Atakapo. Alafu wanapita pembeni wanakuangalia. Mzee msomi yule na kipara akisomi anaongea peke yake. Wanaweza kumpigia simu mke wako kwamba hey, tayari muaishe utumbi kimeshachachamaa. Kumbe ndo unamaliza beti la pili. Alafu unafika kufundisha kwaya, wamefika wanne. Mwisho wanakuvunja moyo, unasema nilikuwa na wimbo mpya, anyway tutajifunza wiki ijayo, labda tutakapokuwa wengi. Unafika wiki ijayo, waliokuwepo hawapo, wamekuja wengine. Mwisho mtakuwa mnajikumbusha zile zile.